Bantu Adventure Television inatoka mahali hapa mjini Mtwara na kupanga safari ya moja kwa moja kuelekea mpaka baharini. Kusudi zima ni kuona ni viumbe gani vinapatikana ukanda wa bahari, hasa huku kusini mwa Tanzania mkoani Mtwara. Ninapofika hapa baharini nakutana na vitu mbalimbali. Kuna mmea ambalo ni jiwe. Kawaida tumekuwa tukijua jiwe sio kiumbe hai, lakini hapa katika bahari ya Mtwara tunakutana na jiwe maarufu kwa jina la matumbawe. Huu ni mmea unaopatikana baharini ambao hukua kama mimea mingine na hatimaye kuwa mlima, unaweza ukawa ni jiwe kubwa kutokana na kukua kwake tofauti na mawe mengine. Mawe haya maarufu kwa jina la matumbawe yana kazi nyingi hasa katika kutumika katika ujenzi. Na mawe haya unaweza kuyaona vizuri katika magofu yaliyojengwa katika eneo la Mikindani na Wakoroni hapo kale. Yamekuwa yakitumika kwa ujenzi, ambapo wamekuwa wakiyatumia katika ujenzi hata kujengea maorofa. Ni mawe ambayo yamekuwa yakitumika na unaweza kuona majengo yake yalivyokuwa imara, hata kama unaona ni magofu, lakini bado yanaonyesha kuwa imara. Matumbawe ni aina ya mmea au ni aina ya jiwe ambalo ni hai, kama vile kusema mmea ambao ni hai. Ni jiwe ambalo linaanza likuwa dogo, linakuwa kama mimea mingine inavyokuwa, na hatimaye inaweza ikawa ni mwamba mkubwa ukionekana ukiwa baharini. Na jiwe hili la tumbawe linapatikana eneo moja tu, sana sana ni baharini. Yamkini pengine mawe haya yanapatikana sehemu nyingine, lakini tunachoangazia zaidi ni faida zake au matumizi yake. Na jiwe hili lina tabia ya kupumua, na naweza kuona picha jiwe likipumua, maji yakionyesha dalili ya jiwe kupumua. Hapa anasema ndipo linapopata hewa yake, ambapo hujipatia nafasi ya kukua na baadaye kuwa jiwe kubwa.